Asante mtazamaji wa Sessan Media kwa kuendelea kutufuatilia, na siku hii ya leo ndipo katika soko la Morombo, hasa tukitaka kuzungumza na baadhi ya wananchi, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali, kubwa zaidi tukitaka kufahamu kuhusiana na swala zima la upandaji wa bei mbalimbali za bidhaa za majumbani, nikiwa namaanisha kama mchele, mafuta na mengine mengi ambayo yamekuwa ni changamoto kwa baadhi ya wananchi, kwa sababu wananchi wengi sasa hivi wanalalamikia kuhusiana na swala zima la upandaji wa bei za mafuta. Hapo utawasikia baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia utawasikia baadhi ya wanunuzi ambao hawa ni wadau ambao wanahusika katika kununua vitu hivi, wao kama wanazungumzia vipi kuhusiana na swala zima la kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali za mafuta. Usitoke, endelea kukaa na mimi ili tuweze kufahamu mengi kuhusiana na swala hili. Mtazamaji, tayari nipo na baadhi ya wananchi, lakini pia kama unavyoona nipo katika eneo ambalo ni maarufu sana, wanauza chakula, na kama tunavyoelewa chakula kina uhitaji wa mambo mengi ambayo yatasaidia kabisa kuhakikisha kwamba chakula hicho kinaweza kuitwa chakula. Lakini pia nipo eneo moja ambalo ni maarufu sana, wanachoma nyama, wanafanya kila kitu. Kubwa zaidi nimesema nataka kuzungumzia kuhusiana na swala zima la kupanda kwa bei mbalimbali za bidhaa. Kaka, habari yako?
Kwa jina naitwa Michael Sadi. Ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ya bidhaa hapa nchini imepanda bei na hatujajua hususan ni nini kisababishi ambacho kimesababisha mpaka hali hii ikawa imefikia hivi, especially ukizungumzia suala la mafuta ya kupikia. Mafuta ya kupikia kwa sasa hayakamatiki kabisa, hayakamatiki, yako juu, na wananchi wengi wanalalamika kuhusu swala hili la mafuta kupanda, lakini pia baadhi ya bidhaa zingine kupanda, na hawajapata mwafaka wala hawakupata jibu kwamba ni nini kinasababisha kwamba mafuta yanapanda. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi tunaomba serikali sikifu ambayo ni inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan waangalie swala hili la baadhi ya bidhaa kupanda, haswa mafuta ya kupikia, lakini pia mafuta ya petroli ya vyombo vya usafiri au vyombo vya kusafiria vimepanda pia bei. Kwa hiyo serikali iangalie sana swala hili kwa jicho la tatu ili tuweze kupata ufumbuzi ya haraka, ili basi maisha ya wananchi iendelee kwenda vizuri, kwa sababu serikali hii ni ya wananchi wanyonge. Kama ni wananchi wanyonge, waangaliwe basi hao wananchi wanyonge ambao wanazungumziwa, ili basi mambo yaende kwenda sawia kwa wale wananchi ambao ni wa hali ya chini, wana kipato cha chini cha maisha, ili nao waweze kumudu kupata mambo matatu ambayo ni malazi, chakula pamoja na mavazi, mambo yaende vizuri. Asante sana.
Sasa hivi kila tunapozungumzia kuhusiana na swala zima la kupanda kwa bei ya bidhaa, kuna baadhi ya watu wanasingizia kuhusiana na vita dhidi ya Ukraine na wapi hapa na Russia. Sasa swala hili limekuwa ni changamoto. Ni kweli kwamba ikitokea umepewa nafasi ya kuiomba kuishauri serikali, kwa sababu serikali pia inahitaji maoni kutoka sisi ambao ndo wahanga wa haya maswala. Umepewa nafasi ya kuishauri serikali au kuiomba serikali, utaiomba nini kuhusiana na swala hili?
Labda jambo la kwanza tu, mimi kwa uelewa wangu nifikiri kwamba kweli kuna vita kati ya Russia pamoja na Ukraine, lakini kuna baadhi ya bidhaa ambayo tunazalisha sisi katika nchi yetu ya Tanzania na hayahusiani kabisa na swala la vita. Kwa mfano ukizungumzia swala la mafuta ya kupikia, sisi huku tunalima alizeti, tunalima, tuna karanga. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hatuendi kusafirisha mafuta ya kupikia kutoka Ukraine wala Russia, kwa sababu mafuta ya kupikia tunayatengeneza kutoka nchini kwetu sisi Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kweli yanaathiriwa na vita vya Ukraine na Russia, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havipaswi kupanda bei kwa sababu vita hivyo haviathiri, kwa sababu tunavitengeneza sisi kutoka nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.
Na mtazamaji wa Sessan Media, bado tunaendelea kupata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wananchi katika soko hili la Morombo, lakini pia nipo na moja kati ya wafanyabiashara. Dada, unafanya biashara gani kwa hapa sokoni?
Mimi niko hapa Oxygen. Tuko na baa yetu hapa. Pia tuko na Masai Bar hapa kwa Morombo kwenye mabanda ya mbuzi. Ndio.
Tunaelewa baa siku zote inaambatana na huduma za chakula, maanake mteja anapokuja lazima atataka huduma ya chakula, mbali na kwamba kuna vinywaji mbalimbali mnauza. Sasa kwa upande wako kuhusiana na swala zima la kupanda kwa bei mbalimbali za bidhaa, especially wewe ni mama ambaye una familia nyumbani, lazima familia ile, hili swala kwako wewe unalizungumziaje?
Yaani hili swala limekuwa gumu sana, especially mafuta ya kula. Mimi kama mama, mafuta ya kula yamepanda muda kabla hata hivi vita vya Ukraine. Gesi imepanda. Mimi kama mama naangalia vile vitu vya nyumbani, watoto wale, gesi imepanda sana. Mkaa ambao tunakatazwa kwa ajili ya kuharibu mazingira wenyewe ni 50,000. Tunawaza tupate mwafaka gani, tufanyeje? Mafuta lita 5 35,000, lita 5 hiyo ya kula. Sasa unasema kama hapa tunafanya biashara, tunapika chapati, kuna chipsi, lakini mteja unapompandishia tena ile bei ya chapati haelewi. Unaelewa, hali imekuwa ngumu sana sana, hasa upande wa mafuta ya kula.
Shukrani. Ombi lako kwa serikali sasa, wewe kama moja kati ya wafanyabiashara au muhanga pia wa bidhaa hizi, unaiomba nini? Ungependa kuiomba nini serikali na nini ifanye?
Mimi nilikuwa naiomba serikali ya Mama Samia iangalie baadhi ya bidhaa ambazo hazina umuhimu wa kupanda bei. Iangalie kuna ulazima gani wa kupanda bei mafuta ya kula, na shida iko wapi? Iko viwandani. Ikae na wale watu wazalishaji viwanda, tuweze kujua kwamba tunafanyaje. Mimi naiomba serikali iangalie kwa undani zaidi swala la mafuta ya kula, imekuwa ngumu sana.
Mimi naitwa George Rujuba. Tunapata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala zima la upandaji wa bei za bidhaa ikiwemo mafuta na mchele, lakini pia na bidhaa nyingine kadhalika na kadhalika. Endelea kuwa na mimi, tunaendelea kutembea hapa hapa katika soko hili kupata maoni tofauti tofauti.